Ndugu yangu katika Kristo, bado tunajiuliza, je, kuna faida yoyote mtu akipita katika majaribu au mapito mbalimbali? Je, kuna sababu yote ya kiroho? Kuna taraja? Kuna tumaini? Katika kitabu cha Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9, Biblia inasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Huyu mtumishi wa Mungu Paulo anaeleza ya kwamba aliambiwa na Mungu ya kwamba neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Yaani uweza wa Mungu unatimilika kupitia udhaifu. Na hili ni swala la kujiuliza ya kwamba inawezekanaje uweza wa Mungu, nguvu ya Mungu ipate kutimilika kupitia udhaifu. Na anaposema udhaifu ana maana gani? Hebu tuangalie kwanza huu uweza wa Mungu ambao tunaupata, ambao mtu wa Mungu anaupata kupitia udhaifu. Katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inasema hivi, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Maombi ya Paulo hapa anasema imani ya hawa watu isijengwe juu ya hekima, bali juu ya nguvu za Mungu. Hizi nguvu za Mungu ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya kitu gani? Na ni kwa nini ni muhimu kujenga imani katika nguvu za Mungu? Biblia inasema katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura 15 mstari wa 10, anasema hivi, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Paulo anaeleza habari ya ukuu wa neema ya Mungu katika maisha yake, ambayo kiasi kwamba ilimfanya afanye kazi kupita wenzake wote. Anasema nimefanya kazi kupita wote, lakini si mimi, manake si juhudi zake, si nguvu zake. Anasema ni neema ya Mungu. Kwa hiyo hii neema, hii nguvu yenye kumwezesha kufanya kazi kupita wote imetoka kwa Mungu. Na anaposema kufanya kazi, haongei kufanya kazi kwa maana ya kazi ya kawaida tunayoijua, lakini ni kazi ambayo ni kushughulika na watu, ni kushughulika na matatizo ya watu, ni kubeba watu katika moyo wake, ni kubeba madhaifu ya watu, ni kuwabeba watu walio na nguvu na wadhaifu, ni kuwa baba ya wengi, ni kubeba moyo wa faraja, ni kubeba moyo wa neema, ni kubeba moyo wa ushindi, ni kubeba moyo wenye kutia wengine nguvu, ni kuwatia wengine moyo, ni kuwabeba wengine. Hii ndio nguvu ambayo alikuwa nayo Paulo, kiasi cha kuyatoa maisha yake na kuwa tayari hata kufa kwa ajili yao, hata kukatwa kichwa kwa ajili yao, hata kuteseka kwa ajili yao, hata kupata njaa kwa ajili yao. Maisha yake yalikuwa kwa ajili ya watu, huku akiwabeba bila kwa hukumu, lakini akibeba wadhaifu na wenye nguvu. Kwa maana nyingine ni kusema alikuwa amebeba jukumu ambalo alipewa na Kristo. Amekuwa mchungaji kwa ajili ya watu, amekuwa baba wa watu. Kwa anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na alikuwaje? Ni kwamba alifanya kazi sana, alikuwa na moyo mkuu, alikuwa na neema kuu kwa ajili ya watu wote. Anasema nimefanya kazi kuliko wote, lakini si mimi, bali ni ile neema ya Mungu. Ndugu yangu, utaona ya kwamba katika kitabu cha Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa 10 anaposema kwamba kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana ni wapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Kumbe udhaifu anaouongea anasema ni ufidhuli, ni misiba, ni adha, ni shida kwa ajili ya Kristo, ni changamoto anazokutana nazo kwa ajili ya Kristo, ni machungu anayoyapitia kwa ajili ya Kristo. Na hali hii ambayo si nzuri kwake, nayo ameita udhaifu, imemletea nguvu, imemtengenezea nafasi ya nguvu ya Mungu katika maisha yake. Anasema maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Ninapopita katika mambo haya najikuta kwamba katika maisha yangu yananitengenezea nguvu ya Mungu, yananitengenezea kushinda, yananitengenezea kusonga mbele na kuzidi kutembea katika katika barabara ya Kristo na kuwa na maisha kwa ajili ya wengine na kubeba moyo kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo anaposema anapendezwa na udhaifu, maana yake ni kwamba ameona changamoto anazozipita, maumivu anayokutana nayo, uchungu anaokutana nao unamtengenezea jambo jingine la thamani, unamtengenezea nguvu ya Mungu, inamtengenezea neema. Na ndiyo maana alipoanza kusema Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9 ya kwamba naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Uweza wa Mungu unatimilika, unakuwa dhahiri kupitia udhaifu. Basi anasema nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Anajisifia udhaifu wake, anajisifia udhaifu, anajisifia changamoto alizo nazo, anajisifia mapito anayoyapita, kwa sababu amegundua ya kwamba uweza wa Kristo unakaa juu yake kupitia hali hizo anazopitia. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 17 anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa. Kwa hiyo ili mtu wa Mungu awe kamili, lazima kuna ukamilishwaji. Na Paulo aliona ya kwamba mazingira aliyokuwa anapita alikuwa anakamilishwa ili apate kutenda kila kazi njema. Na ndiyo maana alifika mahali akafurahia changamoto, akafurahia mapito, akafurahia hali alizokuwa akizipitia, akijua ya kwamba katika hali zote hizi, alimradi neema ya Mungu inazidi kuwa juu yangu, alimradi ninazidi kutembea katika neema hiyo, katika nguvu hiyo, katika ushindi huo, niko tayari. Jambo la msingi ni hili: unapopita katika mambo haya, je, unapita katika hali gani ya moyo? Unapopita katika changamoto, je, unapita katika hali gani ya moyo? Je, uko tayari kusamehe? Uko tayari kuachilia? Uko tayari kutembea katika moyo safi? Ndugu yangu, Mungu akusaidie na akupe kuona zaidi hili kusudi jema la Mungu ambalo ni la kutukamilisha, tuzidi kutembea katika pendo hili kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu na akubariki sana. Amen, amen.